Hii leo ni tarehe 1 mwezi Januari mwaka 2025, sanjari kabisa ama sawasawa kabisa na tarehe 1 mwezi Rajab mwaka 1446. Assalamu alaikum, karibu na ripoti kutokea nje ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, na hii leo nipo hapa kwa sababu mnyama Simba Sports Club anayo safari kutokea hapa kuelekea kule nchini Tunisia kwenda kuminyana na CS Sfaxien ambaye alimalizana naye hapa Benjamin Mkapa kwa ushindi bao 2 dhidi ya bao 1. Kwa hivyo hii leo mnyama anayo safari hapa kuelekea kule. Ikumbukwe mchezo utakuwa ni tarehe 5 ya mwezi Januari mwaka 2025. Langu jina naitwa Jadu, weza niita mtaalam Aljadaziz Ali Shentembo, na hii ni Ayoma Media. Tupo hapa usiku huu kukuletea ripoti ya vile ambavyo Simba Sports Club wanaondoka katika ardhi ya mama Kizimkazi na kuelekea kule nchini Tunisia. Lengo ni kwenda kutafuta alama tatu katika kundi lao. Si vibaya nikikukumbusha kwenye kundi lake mnyama mpaka hivi sasa yuko nafasi ya pili akiwa na alama 6, michezo mitatu akikosa alama 3 kwenye mchezo mmoja pekee. Mchezo wa awali kabisa dhidi ya FC Bravos hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, bao ambao liliwapa ushindi wa alama 3 likaikosesha furaha katika mchezo uliofuata ugenini kule Constantine nchini Algeria, ambapo walipoteza mabao 2 dhidi ya bao 1 pekee ambao walipata mapema kupitia beki wao Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Mchezo uliotamatika hapa Benjamin Mkapa na ndio mchezo wa mwisho wa kufungia kundi dhidi ya CS Sfaxien, walipata ushindi wa mabao 2 dhidi ya bao 1. Hivi sasa wanageuka na wale ambao kwamba walipata alama nao hapa Benjamin Mkapa. Je, itakuwaje? Ni jambo la kusubiri na kuona. Langu mimi ni kukuonyesha kile ambacho kinaendelea hivi sasa na ni vipi mnyama anaye safari kuelekea kule nchini Tunisia. Karibu utazame. Hii ni Ayoma Media, langu jina naitwa Jadu, usiondoke.
Happy New Year.
Mchezaji wa Kiingereza Kiswahili.
Hey, my friend. My friend, good way.